Siri ya utajiri iliyojificha makaburini. Asilimia kubwa ya watu wanatambua kuwa makaburini ni sehemu ambako watu waliokufa wanakwenda kuzikwa. Wengine wanasema wanakwenda kuhifadhiwa miili yao. Sasa kwa siku ya leo nimekuletea somo hili ya siri ya utajiri iliyojificha makaburini. Kuna siri kubwa sana ya utajiri ambayo imejificha makaburini. Kuna siri kubwa sana ya utajiri ambao watu hawauoni, lakini kuna siri kubwa ambayo leo hii tumekuletea. Sikiliza mwanzo mpaka mwisho. Kuna siri ya utajiri ambayo imejificha makaburini. Lakini kabla tujaangalia siri hii ya utajiri ambayo imejificha makaburini, ningependa kukumbusha kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, ningependa kukumbusha unaweza ukasubscribe chini ya video hii kisha ukabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia somo hili mwanzo mpaka mwisho, kuna kitu kikubwa ambacho utajifunza. Siri ya utajiri iliyojificha makaburini. Kwanza kabisa kuna siri kubwa katika makaburi, na pia unatakiwa utambue kila binadamu unayemuona hapa ulimwenguni analo kusudi. Hakuna mtu ambaye amezaliwa kwa bahati mbaya. Kitu cha msingi ambacho unatakiwa utambue, wewe unanisikiliza, haujazaliwa kwa bahati mbaya. Hata kama ulizaliwa kwa mbako, yani ulitokana na mbako, yani mama yako alibakwa ndo ukatokea wewe, haimaanishi na kwamba hauna kusudi. Kila mmoja ana kusudi, na lile kusudi huwa lina limited time. Kuna Mungu kaweka kusudi ndani mwako ambalo unatakiwa ulitimize ndani ya miaka 30. Mwingine Mungu kaweka kusudi ndani mwako unatakiwa uitimize ndani ya miaka 27. Mwingine Mungu kaweka kusudi ndani mwako unatakiwa utimize ndani ya miaka 50. Maanake lile kusudi, ile hatima ameweka ndani mwako. Mwingine Mungu alimleta duniani ili aje kuwa mfanyabiashara mkubwa, ili aje kuwa na makampuni makubwa, ili aje kuwa na miradi mikubwa. Sasa kuna siri kubwa ambacho kila mmoja, hata kama wewe unapita mazingira haya, lakini haimaanishi na kwamba wewe hauna hatima. Kila mmoja unayemuona hapa duniani ana hatima. Kuna siri kubwa ya utajiri ambayo huwa inajificha makaburini. Siku moja Dr. Myles Munroe aliwahi kusema neno hili, asilimia kubwa au sehemu kubwa yenye utajiri mkubwa duniani ni makaburini. Huyu Dr. Myles Munroe aliwahi kusema hivi, sehemu yenye utajiri mkubwa sana duniani ni makaburini. Watu wengi walishangaa kwa kauli hiyo. Akasema makaburini ni sehemu ambako kuna ndege zimelala, kuna makampuni yamelala ya kutimizwa, kuna fedha mabilioni, kuna vitu vikubwa ambavyo havikuwahi kutolewa vikaishi, yaani havikuwahi kufanywa vikaja kwenye uhalisia. Watu wengi wana ndoto, watu wengi wana hatima kubwa, lakini wanakufa kabla ya hatima zao hazijatimia. Wanakufa na utajiri walionao. Wewe unaweza kuwa unajiona unapita kwenye hali ngumu, lakini nataka nikwambie wewe ni tajiri. Kuna kitu ambacho kipo ndani mwako unatakiwa ukitimize. Usipokitimiza, maana yake tunasema unakufa na utajiri wa watu. Kila mmoja unayemuona hapa duniani ana kusudi, kila mmoja, haijalishi ni mazingira gani ambayo unapitia, lakini ndani mwako kuna kusudi ambalo Mungu ameliweka na unatakiwa ulifanye. Hilo kusudi amelipa limited time, yani umepewa muda wa kulitimiza. Kwa hiyo usipotimiza, usipofanya juhudi kutimiza, maanake utakwenda kuzika utajiri. Watu wengi wamekufa na ndoto ambazo hawajazitimiza. Watu wengi wamekufa na maono ambayo hawajayatimiza. Watu wengi wamekufa na makampuni ambayo hawajayatimiza. Watu wengi wamekufa na mashirika ambayo hawajayatimiza. Watu wengi wamekufa na mali ambazo hawajazitumia, wamekufa. Kwa hiyo kila mmoja ana kusudi, na ile kusudi ndio utajiri wako. Kwa hiyo watu wengi, asilimia kubwa ya watu wamekufa na kusudi au na hatima ambazo hawajazitimiza. Nataka nikwambie kitu rafiki yangu ambao unanisikiliza sehemu yote pale ulipo. Usije ukajidharau kutokana na changamoto ambazo unapitia. Hata kama wewe usije ukazani na kwamba ulizaliwa uje kupata shida au kuteseka tu, au usizani na kwamba ulizaliwa kuja kuzurura duniani. Hakuna aliyezaliwa kuja kuzurura duniani. Usizani na kwamba ulizaliwa kuja kushangaa mataa. Hapana, haujazaliwa kuja kushangaa mataa. Haujazaliwa kuja kupiga picha za location. Haujazaliwa ili uje kuzurura tu hapa duniani. No.
Kuna mission, kuna hatima ambayo Mungu ameweka ndani mwako ambayo unatakiwa kuitimiza. Yamkini leo unaweza kuwa upo unakuwa kuna mwingine anaweza kawa ana mawazo makubwa sana kufanya biashara, lakini mpaka sasa hivi hajafanya hiyo biashara. Mwingine anakuwa akikaa kabisa akijiangalia anajiona na kampuni kubwa, lakini mpaka leo hii hajaianzisha hiyo kampuni. Mwingine akijiangalia anajiona yeye ni mkulima mkubwa sana, amelima hekari za kutosha, lakini leo hii hana hata shamba la miguu 15, hana. Manake kila mmoja Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo kila mmoja unayemuona kwenye hii dunia anayo kusudi, anayo hatima. Sasa kuna siri kubwa, sehemu kubwa yenye utajiri duniani ni makaburini, kwa sababu kuna watu wamekufa hawajatimiza zile hatima. Kuna watu wamekufa hawajatimiza hata kidogo hawajatimiza. Ndio maana unaweza kwenda kwenye makaburi, ukiangalia unaona kuna helikopta zimelala, ukiangalia unaona kuna makampuni yamelala, ukiangalia unaona kuna wafanyabiashara, biashara kubwa zimelala, ukiangalia unaona kuna mabilionea wamelala, lakini hawakutimiza ndoto zao. Kwa nini nimekuletea somo hili? Wewe unanisikiliza, kama una kitu ndani yako, hakikisha unakitimiza. Na natumaini unayo simu, hata hiyo simu ambayo unaitumia kusikiliza au kufuatilia vipindi vyetu hivi. Hiyo simu ilikuwa ni idea ya mtu. Kuna mtu alikuwa na idea tu ya simu, alikuwa na idea ya communication. Lakini mtu aliyegundua simu, aliyegundua ya mawasiliano kwa njia ya simu, leo hii hayupo, alishakufa. Ila hiyo simu ukiishika unasema simu yako unaimiliki. Kwa hiyo imagine huyo mtu angekuwa amekufa kuleta hiyo teknolojia ya matumizi ya simu, unadhani nini kingetokea? Maana yake angekuwa amekufa na simu yako, angekuwa amekufa na hiyo smartphone yako. Kwa hiyo hata wewe ukifa haujatimiza kusudi la Mungu, maana yake ukifa hujatimiza ile hatima, maana yake wewe ni mwizi wa vizazi, kwa sababu unakuwa umekufa na hazina ya watu. Kwa hiyo hakikisha kama unajiona wewe ni mfanyabiashara mkubwa, hakikisha unatimiza ile biashara ambayo unaiona. Fanya kile unachokiona. Usipeleke utajiri makaburini. Usife na utajiri. Tunasema die empty. Kufa ukiwa umetoa kila kitu. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia utaona Yesu Kristo ndani ya miaka 33 akawa amekamilisha mission yake yote ya yeye kuwepo hapa duniani. Kwa hiyo hata wewe una mission, una kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani mwako, na ile kusudi unatakiwa ulitimize, unatakiwa ulitimize. Haijalishi ni mazingira gani ambayo unapitia, simama, timiza ile kusudi. Ndio maana hata Yesu Kristo alizaliwa kwenye mazingira magumu, mazingira ambayo alikuwa haeleweki, lakini mazingira hayakumzuia yeye kutimiza ile hatima ambayo Mungu ameweka ndani mwake. Kwa hiyo hata na wewe unanisikiliza, kuna hatima ambayo Mungu ameweka ndani mwako, unatakiwa itimize. Usizani kana kwamba utaishi milele duniani, hapana. Muda ni mchache, pambana kutimiza ile hatima ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Lakini pia usimwache Mungu, endelea kumwomba Mungu, kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Leo hii kuna watu wameacha kumuomba Mungu, wanakwenda kuomba mizimu. Mizimu haiwezi kukusaidia. Mungu aliyekuumba anakujua kesho yako, anajua hatima yako, anakujua kila kitu, anajua upite wapi. Unatakiwa usimame naye ili utimize ile hatima, uiache, yani ukifa ufe ukiwa umetimiza kila kitu. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama bado hujasubscribe, subscribe ili uendelee kupata mafundisho yetu mbalimbali ambayo yatakujenga na yatakusaidia. Tukutane kipindi kijacho.